Na mtazamaji, maeneo ya pwani hujivunia maeneo mengi murwa ya kitalii katika maeneo ya kusini na kisiwani. Ila kuna baadhi ya sehemu za kale ambazo wakazi wanahisi zimetelekezwa. Mojawapo ya maeneo hayo ni kisiwa cha Pate ambako wakazi wamegeuza magofu ya kihistoria ya Pate na kuwa shamba la ndizi. Agnes Oloka Chola anatuarifu zaidi.
Eneo hili la kihistoria sasa limebadilishwa kuwa shamba la ndizi, hali ambayo sio wakazi wengi wanataka kulizungumzia. Kwa mujibu ya jamii hapa, kutelekezwa kwa magofu haya kumebadili sura na uchumi wa eneo hili.
Na sisi watu tunapata wageni kwa siku zote, na huu mji wanaupenda. Unaona? Sasa kwa mji wanaupenda sisi, hata sisi wageni wakitutembea hawana furaha kwetu sisi kwa sababu hawakuona kitu. Kama nyinyi mmeweza kuona, for example, muona hii migomba imefunga ruinzi, hamuoni. Sisi inatuasili kwa sababu pesa zikija zinaingia simu nyingine, kwetu haziji. Tumerudi nyuma kama maili 10, tusharudi nyuma sisi.
Mgongano kuhusu magofu haya ukisalia na maswali kuhusu ni nani aliye na jukumu la kulinda eneo hili la kihistoria.
Nataka tumfahamu kuwa ugatuzi, serikali ya kaunti tumepewa tu museum. Hizi monuments na hizo sites zitakuwa chini bado ya serikali kuu. Katika kaunti ya Lamu hata hiyo museum ilikuwa haijawekwa, lakini ninafuatilia.
Sasa baadhi ya makundi ya kijamii yanataka shirika la makavazi ya Kenya kuwapa kibali cha kuhifadhi eneo hili ili kuimarisha historia na uchumi.
Museum wanajua hii site iko mbaya, wanajua sana. Sisi tupeleka barua hatujajibiwa tu. Na ukiwaambia wao sasa huwa hawataki kuja sisi turekebishe. Sisi tumeanza kuzungumza na museum watupatie barua. Umeona? Wakitupatia barua ndio sisi sasa tutaendelea kusafisha.
Magofu ya Pate ni ya kihistoria ya tangu karne ya 18, siku za Wareno na wakimbizi kutoka Omani, na iko umbali wa dakika 45 tu kutoka mji wa kitalii wa Lamu. Agnes Oloka Chola, Runinga ya Citizen.